Yakoje?
Ya, kwanza niwapongeze ndugu zangu waandishi wa habari. Ni usiku mnene huu, almost saa 7:30, lakini mmeacha usingizi wenu, mmeacha kupumzika, mmeamua kuja kusindikiza Simba Sports Club. Haya ni mapenzi makubwa kwenu kwa Simba Sports Club, lakini ni mapenzi makubwa kwa mpira wa Tanzania. Mpira wa Tanzania hauwezi kuendelea kama hatutaunganisha nguvu vilabu pamoja na waandishi wa habari. Kwa hiyo binafsi niwapongezeni sana kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya. Kwa muda huu hata ungelala hakuna ambaye angekulaumu kwa sababu una haki ya kulala, ni wajibu wa kulala na ni usiku mnene, lakini mmeamua kuja kuungana nasi usiku huu kwa maslahi ya mashabiki wa Simba, wakiamka asubuhi ama usiku huu huu waone taarifa kupitia kwenu kwamba mnyama amesafiri salama. Kwa hiyo nirudia tena kusema asanteni sana. Safari tunaianza muda huu, tunataraji kuondoka hapa airport ya Mwalimu Nyerere majira ya saa 10 na tunapitia Ethiopia, ambapo tutafika Ethiopia majira ya saa 1:30 na tutapumzika pale kwa lisali moja, na baadaye tutaliunganisha kuelekea Benin, ambapo tutafika Benin majira ya saa 5 asubuhi hivi. Tutaelekea zetu hotelini, tutapumzika pale na jioni, kwa maana kesho Ijumaa tutaanza mazoezi rasmi sasa kwa ajili ya kujiandaa na vita dhidi ya ASEC Mimosas. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba maandalizi yetu yamekamilika na yako fiti kwa 100%, na niseme ni kwamba tuko tayari kwa ajili ya vita hii, tuko tayari kwa ajili ya mchezo huu, na tunakwenda kwenye mchezo dhidi ya ASEC Mimosas tukiwa na kampeni moja kubwa kwamba tunataka kufuzu ugenini. Simba Sports tumeshafuzu mara kadhaa robo finali, lakini mara nyingi tumekuwa tukifuzu nyumbani, tumekuwa tukifuzu Benjamin Mkapa. Safari hii nataka kufuzu robo finali ugenini, huko huko Benini. Tunafuzu vipi? Ni kwa kumfunga ASEC Mimosas. Tukimfunga ASEC Mimosas tunafikisha alama 10 na tayari na kutumesha fuzu. Mechi yetu ya mwisho hapa Dar es Salaam, na kuja tukula popcorn, nacheza tuna enjoy, nacheza tunafurahi, tunafurahia na mashabiki wetu. Lakini pia mchezo huo huo wa mwisho hapa tarehe 3 mwezi wa 4 dhidi ya Union Sportive Le Gendarmerie Nationale US Gendarmerie utakuwa ni mchezo muhimu pia wa kushinda, kwa sababu msimu huu pia tunataka kushinda ama kufuzu tukiwa na idadi kubwa ya points, kwa maana ya points 13. Kwa hiyo michezo miwili hii tunaenda kwa lengo moja, tuhakikishe kwamba tunashinda na tunatimiza malengo yetu.
Na Ahmed, mliwapa wakati mgumu sana ASEC Mimosas hapa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mnakwenda ugenini kule Benin, mnakwenda kuwapelekea wakati mgumu kwenye ardhi yao ambayo wanatumia kama uwanja wao wa nyumbani, lakini nao pia wakiwa ugenini.
Ya, hilo ndo lengo kubwa la safari yetu, kwenda kuwapelekea moto, kwenda kuwapelekea pumzi ya moto huko huko Benin. Lakini mchezo hautakuwa rahisi hata kidogo. Mchezo utakuwa mgumu, mgumu, mgumu sana. Nitakupa sababu kama mbili hivi za kitaalamu kwa nini mchezo huu utakuwa mgumu. Kwanza, huu ni mchezo wa mwisho wa ASEC Mimosas nyumbani. Baada ya mchezo huu, mchezo wake wa mwisho anakwenda kumalizia Niger. Kwa hiyo kwa upande wake yeye ni lazima kushinda mchezo huu ili afikishe alama 9. Mechi ya mwisho dhidi ya Berkane itafahamika huko itakavyokuwa. Kwa hiyo atatumia nguvu kubwa kwenye mchezo huu ashinde, kwa sababu mchezo wake wa mwisho. Atatumia maarifa makubwa mchezo huu ashinde, kwa sababu mchezo wake wa mwisho. Lakini kama haitoshi, ASEC Mimosas amekuwa na ngome ngumu sana anapokuwa nyumbani kwao. Amecheza michezo miwili, ameshinda yote miwili kwa idadi kubwa magoli. Alimpasua Berkane mabao 3, kampasua US Gendarmerie mabao 4. Kwa hiyo ni timu mabao mawili kumradhi. Kwa hiyo ni timu fulani ambayo inapokuwa katika ardhi ya nyumbani kwao wanakuwa wa moto kweli kweli. Kwa hiyo ukiangalia sababu hizo mbili unapata taswira kwamba mchezo wetu na wao ni mgumu sana. Lakini aina hii ya michezo migumu ndio michezo ya Simba Sports Club. Tunapenda kucheza michezo migumu tupate matokeo mazuri ili kila mmoja ashtuke.
Kuna wachezaji ambao labda mtawakosa kuelekea katika mchezo huu?
Tunaondoka na idadi ya wachezaji 24. Tunamkosa ama tunamwacha Hassan Dilunga ambaye yeye majeraha yake huenda akakaa nje kwa muda mrefu, lakini nyota wote waliosalia tuko nao kikosini, na hata nahodha wetu John Bocco ambaye mchezo uliopita hakuwepo kwa sababu ya majeruhi, Lakini naye pia amerejea, amefanya mazoezi na tuko naye kikosini. Kwa hiyo nakwenda full squad, nakwenda full mkoko kuhakikisha kwamba tunachukua alama tatu kule Benin.
Wakati unaondoka kuelekea katika mchezo dhidi ya RS Berkane na mchezo dhidi ya US Gendarmerie, ulizungumzia kuhusiana na ambao wapo ligi kuu wabaki wajiandae. Hivi sasa una kitu gani ambacho unaweza kuwaambia?
Kwanza nilitegemea tutakuwa na wenzetu hapa kwenye safari, lakini siwaoni. Nilitegemea watakuwa na mechi yao ya marudiano dhidi ya Somalia, sasa siwaoni. Nilifikiri watakuwa wanaelekea Mogadishu, siwaoni. Kumbe ilikuwa ni mechi ya mkondo mmoja tu. Na kwenda kufanya masuala makubwa, na kwenda kufanya sports diplomacy, yani diplomasia ya michezo, na kwenda kuitangaza nchi huko, na kwenda kufanya masuala makubwa. Wenyewe wanabakia hapa nyumbani, tunawakumbusha tena waache kuzurura hovyo, waache kujifanya wafugaji, wafanye mazoezi kweli, wafanye mazoezi kweli, wacheze kama wana mechi, wacheze washinde. Mnyama akirejea kutoka huko anakotoka Benin, tukija hapa kuna FIFA break, alafu tunakuja kuangukia mechi yetu ya mwisho dhidi ya US Gendarmerie. Tukirejea kwenye ligi kuu sasa, hapo ndipo ambapo watatambua ule moto ambao tumeuwasha CAF, yale magoli bora ambayo tumeyafunga CAF, tunarejesha kwenye ligi kuu ya NBC. Itakuwa ni hatari.
Hao wafugaji ni kina nani labda?
Wafugaji, kuna watu wana nani wanazizi katikati hapo.
Na Ahmed,
Unaona zizi wewe?
Sijaona bwana.
Tembea mjini hapa. Mambo yamebadilika sana. Naam.
Na Ahmed,
Katikati hapo ya mji hapo wana zizi, karibu na mwendo kasi pale. Naam.
Ahmed, mnakwenda kwenye ardhi ya ugenini, tutarajie operation yenu ya kupata matokeo ugenini ikiambatana na mpira mkubwa ama focus ni matokeo tu?
Yeah, focus ni matokeo, lakini focus pia ni kushinda. Uweze kushinda pasina kucheza mpira mkubwa. Inatokea duniani ukashinda pasina kucheza mpira mkubwa, lakini ni tofauti na Simba Sports. Na nikwambie kitu na mfanye tafiti kuanzia leo, Simba ndio timu pekee ambayo inapokwenda ugenini huwa haina masuala ya kupoteza muda, haina masuala ya kujilinda, haina masuala ya kuchelewesha chelewesha mchezo. Simba inapokuwa katika uwanja wowote, iwe nyumbani, iwe ugenini, popote pale Afrika hii, Simba inaenda kama first team, inakwenda kucheza kwa kufunguka, inakwenda kutafuta mabao. Inatokea tunafungwa kwa kuzidiwa kimchezo kwa siku husika, lakini lengo letu la kwanza kama Simba ni kutafuta ushindi kwenye kila mchezo. Kwa hiyo tunakwenda Benin, hatutakuwa na plani ya kukaa nyuma, hatutakuwa na plani ya kupoteza muda. Tutakwenda kuwashambulia, tutakwenda kuwatafuta, tutakwenda kuwakimbizia moto mpaka tupate alama tatu. Wakitufunga basi watufunge kimbinu, lakini sio kwamba tumekaa nyuma nasubiri kushambuliwa ama nasubiri kuzuia.
Ahmed,
Mpira wa Afrika una fitina, una figisu, labda hayo umejipangaje? Kuna watu umewatanguliza tayari?
Simba na mtu mmoja anaitwa Vasco da Gama, Abbas Ali Suleiman, anaifahamu Afrika nzima, anafahamu hoteli za Afrika nzima, anafahamu viwanja na miji ya Afrika nzima. Ni kama Vasco da Gama tu, anafahamu kila kitu. Sio tu sasa hivi, Abbas ameshatangulia Benin tangu tukiwa Niger. Abbas akaenda Benin akafanya masuala yote, logistics zote, akafahamu Simba inafikia hoteli gani nzuri kali hapa Benin kuliko zote, itafanya wapi mazoezi, itakula nini, kila kitu kiko kwenye control. Na ndio maana Simba huwa hatupati tabu. Yani hapa tuko hapa, lakini ishajulikana tafikia wapi, nani atakaa wapi, nani atafanya nini, mtandao ya simu, kila kitu yani, usafiri gani. Ndio maana Simba hatupati shida yoyote kwa sababu tunakuwa tumejiandaa vilivyo. Hata hospitali ambayo tunapimia corona tayari tumeshajua. Abbas Ali Suleiman Vasco da Gama.
Na Ahmed, mnakwenda kule, wale inawezekana wanaelewa Kiswahili, neno lako moja kwao kwamba mnyama anakuja huko.
Tunawapelekea pumzi ya moto, alafu akishachanganyikiwa kama Berkane tunawapigia hawaoni, hawaamini macho yao. Tutakuwa wachache lakini wataelewa tu.
Shukrani sana.